Chafu.
Niambie kaka.
Leo ninataka nizungumze na wewe kuhusu stori moja na huenda ukajifunza kitu, alafu nikikuhadisia hii story ningependa kujua wewe ungeshauri nini.
Ndio. Ndio.
Hapo nyuma rafiki yangu mmoja kipenzi sana alipata kuoa mwanamke mzuri sana na wakaishi kwa furaha sana. Lakini siku moja huyu mwanamke wakapata kugombana, na kwa sababu tulikuwa hatujui siri ya ndani, basi tulishindwa kuelewa kwa nini wamepata kugombana. Basi mwanamke ikafika kipindi akaanza kumdharau yule mwanaume, na alivyokuwa akimdharau yule mwanaume, tunaona ikafika kesi kawa kubwa mpaka ikafika kwa wazazi. Lakini kuna mzazi mmoja akasema hili jambo ili liweze kutatulika, inabidi tuite wazee wenye hekima. Wakaita wazee wenye hekima. Kabla sijaendelea, ningetaka kukuuliza wewe swali la kwanza. Je, unafikiri kwa nini yule mwanamke alikuwa anamdharau huyu mwanaume?
Au kaka alikuwa hajui kupeleka moto. Yaani saizi, yani mwanamke ukimpata au ukiwa ndani ya ndoa, peleka moto kaka, kanyaga kasava, shika, kunja, nyonyo nyonya, hata kuheshimu.
Kwa hiyo unataka kuniambia jamaa alikuwa apeleki kasava?
Ndio? Yeah.
Inaweza ikawa ni vizuri eh? Kwa hiyo kupeleka kasava inamfundisha mwanamke ya kwamba atulie na akuheshimu.
Hivyo hivyo kaka.
Oh, jambo zuri sana. Sasa nakuja swali lingine la pili. Na unafikiri kwa nini hawakuita vijana kama wewe huenda wamshauri kijana mwenzao na wakaamua waite wazee wenye hekima? Kwa nini?
Yaani kaka hapo wazee mambo ya mila. Yaani wazee wakikutana wanachelewesha chelewesha mambo, na ndio maana hajaita vijana. Sisi tunapita mkato pa, kanyaga, weka kule, mambo yanaisha.
Mngeshauri haraka tu.
Chapu tunaondoka.
Vijana bwana, ungeshauri chapo mambo yangeisha na mngeondoka.
Ndio.
Hivi unajua kabisa mambo ambayo yanaendelea katika dunia hii ya leo, hata wazee walipita.
Kaka hakuna. Kaka hapo uongo.
Kwa nini?
Wazee muda walikuwa hawawekani status. Saizi watu wanapostiana. Mtu anamposti mpenzi wake. Kaka. Wazee hawajapitia kama sisi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuwekana status, kupostiana ndio upendo?
Ndio. Yaani saizi ndo habari ya mjini, yani ndo upendo sasa.
Upendo. Oh. Na hiyo ndio inafanya watu waishi kwa amani.
Ndio.
Inakuwaje pale ambapo mtu anakuweka profile na kuna watu wengine amewablock kama upendo ni kuwekana status?
Ile inatokea tu kama endapo mtu hajapenda kitu fulani, ila yule aliyomweka ndo wake wa maisha. Yaani sio wenyewe tunasema.
Oh. Ndio wake wa maisha. Na kama ndio wake wa maisha, sasa kwa nini ablock wengine? Na ndio vijana ambao mnasema upendo uko status, upendo uko profile. Lakini wazee wa zamani waliwekana katika profile thabiti ndani ya moyo, ambapo mtu yoyote hawezi akagusa katika DP ya moyo. Kumbe kumweka mtu na status si kana kwamba unampenda sana, si kana kwamba na nini. Huwa tuna block watu wengine alafu tunakuweka status. Unajiona kichwa kinavimba, kumbe ni nia ya mtu kukutumia. Hii ulikuwa unaijua? Na hapa ndipo ambapo watu wengi sana wamepotea. Na ndio maana ikitokea dharura yoyote unakuta wanaita wazee wenye hekima, kwa sababu wanasema ukiona nyani mzee ujue kakwepa mingi mishale. Mishale mojawapo aliyokwepa ni hayo mapito ambayo tunapitia sisi. Lakini watu wengi sana vijana leo wamepotea katika dunia hii kwa sababu waliamini kupitia nguvu zao. Waliposimamisha vichwa vya chini wakajua wanayaweza mambo yote. Ukumbuke kikongo unayemwona leo naye alisimamisha kuliko wewe. Na ukumbuke vikongo walisimamisha sana kwa sababu walikula vyakula vya asili. Na walikuwa wanakula miogo, walikuwa wanakula vitu kuku wa kienyeji. Lakini siku hizi kuna mabroiler. Ndio maana wazee wa zamani zamani walikuwa usikii sijui ukosefu wa kinga za kiume, sijui vibamia, ulikuwa upate kusikia. Na hiyo unaikuta sasa kwenye generation yetu, ambao unakuta vijana wengi sana leo wako wanahangaika na nguvu za kiume, na ndio tunasema wapeleka moto. Sasa mzee wa zamani alikuwa anapeleka moto kuliko kijana wa leo. Na wahenga wanasema ukiona nyani mzee mahali popote, jua amekwepa mishale mingi sana. Unayoyafanya wewe leo, mzee wa zamani aliyapitia. Kwa hiyo inatakiwa ujue ya kwamba kumweka mtu status, kumposti mtu, sijui kumweka profile picture, sio upendo. Upendo wa kweli ni mtu kujitoa sababu ya mtu mwingine. Na maanisha ya kwamba Kuna wakati ufike unajua nini maana ya upendo. Upendo ni kujitoa kwa mtu mwingine. Anapitia tatizo, unajitoa kwenye tatizo lake kuliko mtu mwingine. Hapo umepata kuniambia kitu kimoja, angepeleka kasava sijui hivi na hivi. Na kupeleka kasava sio upendo. Ndio maana leo kuna malaya wanajiuza na watu wanawapelekea kasava, lakini malaya bado hawajatulia. Unafikiri wale malaya hamna mtu anawapelekea kasava sana, lakini mbona bado wanajiuza? Kwa hiyo upendo wa kweli haujajificha kwenye kupeleka moto. Upendo wa kweli huwa haujulikani na hauna rangi. Unakuta mtu anampenda mtu, ukimuuliza nini ambacho umempendea, hajui nini alichompendea. Kuna kitu kimoja inabidi kujifunza kwa wazee. Wazee wako na kitu kikubwa sana. Ndio maana ukienda hata makanisani utasikia wazee wa kanisa. Ukija katika hata nchi ya Tanzania utakuta kuna wazee wa baraza. Ukizunguka duniani unakuta wazee wenye hekima. Mambo yakitokea kiumbe wanaita wazee, kwa sababu akili yao iko na hekima. Lakini kijana huwa anaendeshwa na misisimko. Na hapa ndipo ambapo ninashangaa sana. Unakuta vijana wako wanajinadi, wanajiona wao wako wanaweza kufanya mapinduzi yoyote yale. Ni kwa sababu nguvu ya kichwa cha chini imesimama. Tukumbuke ya kwamba hawa wazee walisimamisha kuliko sisi. Sijui unapata kunielewa. Kumbe kinachomata ni nini? Ni hekima. Sijui unanielewa?
Kuelewa.
Ni hekima ndicho ambacho kinamata. Watu wengi sana hawana hekima. Ndio maana unakuta kesi ikitokea wanasema kamuiteni mzee fulani na mzee fulani. Kwa nini? Wako na hekima. Wanajua hili jambo watalitatua kwa hekima, kwa sababu ukiwa kama kijana, si umeona nilivyopata kukuuliza swali, ukasema alikuwa apeleki moto, lakini haukuangalia kwa upande wa pili. Je, labda huyu kijana alikuwa anapeleka moto, lakini labda mapungufu alikuwa kwa mwanamke, alikuwa mpiga kelele, hilo kuangalia. Kwa hiyo issue ni nini?
Ndio.
Ni hekima. Ukawaambia vijana wenzako, kuweni na hekima, hata Mungu ambatana na mtu mwenye hekima. Sijui umenielewa?
Umeelewa?
Umenielewa?
Eh.
Okay, waambie vijana wenzako.